السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن المتقين ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, aya ambayo kwamba nimetangulia kuisoma mbele zenu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia ndani ya kitabu chake Qur'ani ya kwamba inna hadha alqur'ana yahdi lillati hi aqwam, hii Qur'ani yaongoza katika njia iliyonyooka. Ndani ya Qur'ani ndiyo kwenye muongozo kamilifu ambao kwamba muongozo huo akiushika yoyote na akajiongoza na muongozo wa Qur'ani, basi mtu huyo ameongoka kikamilifu, na uongofu wake ni uongofu ambao kwamba wafaa kupigwa mifano na wengine kuchukua mfano kama huo kujifananisha nao. Maudhui ambayo kwamba tutakuyazungumza Jumaa ya leo, ndugu zangu wapendwa Waislamu, tukumbushane mawili matatu yanayofungamana na maudhui kama haya. Ni kina nani watu ambao kwamba wamenufaika na Qur'ani? Qur'ani ikiwa ni mwongozo, Qur'ani ikiwa imekuja kutuongoza sisi, ina maana kila aliyeongoka na kila mwenye kwenda mbio kuufuata mwongozo wa Qur'ani, basi mtu huyo amenufaika na Qur'ani. Basi ni kina nani ambao kwamba Wamenufaika na kitabu hichi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambacho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yosema, taraktu fikum thaqalaini, nimewaachia kwenu nyinyi vitu viwili vizito viwili, ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di, mwida mmeshikamana na vitu viwili au vizito viwili kama hivyo, hamuwezi mkapotea baada yangu. Mtume akasema kitab Allahi wa sunnati, na katika hadithi nyingine kitab Allahi wa itrati. Mtume asema nimewaachieni vizito viwili ambavyo endapo mtashikamana navyo vizito viwili kama hivyo, basi hamtoweza kupotea baada yangu. Akasema ni kitab Allah. Kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallama amekwenda kutuatia Qur'ani ambao ni katika miongoni mwa vizito viwili ambavyo endapo tutaweza kushikamana navyo ipasavyo, basi kupotea kwetu itakuwa ni muhali. Wa sunnati, na nimewaachia na sunna zangu, kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na nimewatia na sunna zangu, sunna zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea Qur'ani kwamba ni katika kitabu ambacho kwamba au ni katika muongozo ambao kwamba endapo tutaufuata muongozo huo, basi sisi Waislamu kupotea kwetu itakuwa ni stori ya kuzungumzwa isokuwa na ukweli. Lakini endapo tutakwenda kinyume na muongozo wa Qur'ani, endapo tutakwenda kinyume na matakwa ya Qur'ani, endapo tutakwenda kinyume na inavyotuongoza Qur'ani, itakuwa sisi hatujaweza kunufaika na kuyapata manufaa ya Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ndiyo mwongozo wetu, bali tuweza kusema pia Qur'ani ndiyo katiba ya Waislamu. Hukumu zote ambazo kwamba twazihitaji katika maisha yetu tutazipata ndani ya kitabu chake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Makatazo yote ambayo kwamba twahitaji kukatazika nayo tutayapata ndani ya kitabu chake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni kina nani ambao kwamba wamenufaika na Qur'ani? Qur'ani ndugu zangu, athari yake ni kubwa sana. Atharuhu adhim, ina athari kubwa sana katika jamii. Pia ina athari kubwa sana ala alqulub, katika nyoyo. Walakinna alhidaya, lakini uongofu ambao kwamba uko ndani ya Qur'ani, hidayatullah, ni uongofu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yuatuambia ndani ya Qur'ani akisema, ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, enyi watu yamewajilieni nyinyi mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur, na pozo ambalo kwamba yale yalokuwa vifuani yanawakera matatizo na balaa zote, basi pozo lake liko ndani ya kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, pia ni uongofu na ni sikitiko kwa waumini. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, qul bifadlillahi wa birahmatihi, sema Muhammad kwa fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa rehma zake, fadhila ikiwa ni Qur'ani na rahma ikiwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, kwa hilo basi wafurahie, ni bora zaidi hilo kuliko kile ambacho kwamba wanakikusanyikia wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu fadhakara Allah, Mwenyezi Mungu ametaja annahu mau'idha, kwamba hii Qur'ani ni mau'idha, walakin min alladhi yatta'idhu bihi, lakini kwa yule ambaye kwamba ataedheka nayo Qur'ani. Wa dhakara Allahu annahu shifa, na Mwenyezi Mungu ametaja Qur'ani kwamba ni pozo, walakin min alladhi yastashfa bihi, lakini ni pozo kwa yule ambaye kwamba atataka pozo la Qur'ani. Wa dhakara Allahu annahu huda, na Mwenyezi Mungu pia ametaja kwamba Qur'ani ni uongofu, walakin lilmu'minina faqat, wakati katika uongofu Mwenyezi Mungu akasema ni kwa waumini peke yake.
Wa mithluhu, na mfano wa Qur'ani, kamithli ilajin amama tabibin, ni kama mfano wa pozo mbele ya tabibu. Yualiju jamia amradhihim, tabibu hupoza maradhi yote ya watu. Famina almardha, miongoni mwa wagonjwa, man akhadha ad-dawa, kuna yule ambaye kwamba anapokwenda kwa tabibu atapewa dawa na atazitumia apoe maradhi yake. Washafahu Allah, kisha Mwenyezi Mungu ampoze kwa kutumia yale madawa ambayo kwamba tabibu amempa. Wa minal mardha, na miongoni mwa wagonjwa, man radhiya bimaradhihi, kuna wale ambao kwamba wataridhia ule ugonjwa wao. Wataraka dawa walam yastamilhu, kisha hatotumia zile dawa na kisha ataziata. Kwa hiyo Qur'ani ni mfano wa zile dawa, namna ambavyo kwamba zatibu wagonjwa ndiyo namna Qur'ani nao pia yatibu wale ambao kwamba wanaitumia Qur'ani hiyo. Kuna ambao kwamba huiona Qur'ani kwao ni pozo na wakaitumia, hao wamenufaika nayo, na kuna ambao kwamba kwao wao Qur'ani hawaioni kwamba ina kima au nafasi au heshima kwao, ikawa hawatoishughulikia waiache, na kwao itakuwa haina manufaa Qur'ani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walionufaika na Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi. Mwenyezi Mungu ameanza na hurufu almuqatta'a, Alif Lam Mim. Tuambiwa kusoma kwamba Allahu a'lamu bimuradihi bihi, Mwenyezi Mungu ndio yajua maana hii Alif Lam Mim Nun Kaf Ha Ya Ain Sad, zile herufi zilizotajwa mwanzo mwanzo wa Qur'ani, Ha Mim Ain Sin Qaf, zile Mola ndio yajua maana zake. Dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake. Qur'ani ndiyo kitabu pekee yake kilokuwa salama ulimwengu mzima. Namna wanavyojaribu kukitia aibu Qur'ani ndivyo namna wanavyodhihirisha ukweli wa Qur'ani. Namna anavyojaribu mtu kuionesha Qur'ani ina kasoro, ndiyo namna yoithibitisha kwamba Qur'ani ni kamilifu. La raiba fi, haina shaka Qur'ani. Wale Makuraishi walipomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwafuatwa na waongofu wamezidi, kila leo watu wanampenda. Wakija wakifuatilia wakakuta ya kwamba kuna Qur'ani ambayo kwamba Mtume yuwasomea na watu wanaathirika na ile Qur'ani. Wakaona ili tuweze kuwapata hao wanaokwenda kule, na sisi nasi tutunge jambo ambalo kwamba litaweza kuwatumbuiza kama namna wanavyosema, ili wale wanaokitafuta kile kinachowafurahisha kwenye Qur'ani wakipate huku kwenye maneno watakaowatunga wao. Akaja mmoja akatunga Qur'ani maneno yake, yani si Qur'ani kwamba ni ya Mwenyezi Mungu, akatunga maneno yake akijifananisha kwamba naye hiyo aitunga Qur'ani yake. Akasema walmubadhirati badhra, na hapa na wale wanawake wenye kutupa tembe zao, akiigiza kwamba wanaziati gharqa wanashitati nashta, akiigiza zile kafia namna zinavyokwenda, naye asema walmubadhirati badhra, na hapa na wanawake wenye kutupa tembe zao katika mashamba. Baada ya kuzitupa zile tembe, baada ya kumea, ni kuja kwenye mavuno au kuja kwenye kulimwa kwanza, asema wazariati zar'a, na hapa na wanawake wenye kuenda kulima mashamba yao. Baada ya kulima mazao yatakuwa kwenda kuvunwa, asema walhasidati hasda, na hapa na wanawake wenye kuvuna mazao yao. Baada ya kuvunwa mazao yale, ikiwa ni unga au mtama au unakuja kuwa kutengezwa unga au kutwangwa, asema watahinati tahna, na hapa na wanawake wenye kuponda zile tembe zao kuziponda. Baada ya kupondwa tembe zile zinakwenda kuandaliwa kuwa mikate, sema wal ajinati ajna, na hapa na wanawake wenye kukanda mikate yao kuikanda. Baada ya kukandwa ule unga ikawa bado ni ajin, bado ni donge, asema wal khabizati khubza, na hapa na wanawake wenye kutengeneza mikate. Baada ya mikate kutengenezwa, chakula kishakuwa tayari, asema wallaqimati laqma, na hapa na wanawake wenye kupiga matonge yao.
Basi ikawa atunga le maneno kuonesha kwamba ikiwa mwatafuta hicho huko huku pia kiko. Lakini walokuwa wanasikiza ile Qur'ani ya huyu bwana alokuwa yuatunga, ajiuliza asema, je, hii ni Qur'ani ya shuka moyoni au ni namna mtu anavyoelezwa kuhusu kutengeza mikate, namna kutoka kwenye kupanda mpaka kufikia mahali yakawa ni imefikia mkate ukawekwa mezani watu wakala. Kwa hiyo dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake. Mmoja akasema alfilu malfilu, ndovu nini ndovu, ati yaigiza alqari'atu malqari'a. Akaja akajiuliza alfilu malfilu, ndovu nini ndovu, asema lahu khurtumun tawilun wadhanabul wabil, ni mnyama mwenye pua ndefu, ile khurtumi yake ndefu na anamkia mfupi. Alipotunga Qur'ani, anapotunga maneno, alikuwa kando akamuuliza huyo ndovu ambaye kwamba wamtunge maneno hayo umemuumba wewe? Kwa hiyo dhalika alkitabu la raiba fihi, Qur'an ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake, lakini hudal lilmuttaqin, ni uongofu kwa wenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wa kwanza ambao kwamba wanufaika na Qur'ani ni wale wachaji Mungu. Hawa ndio watu wa kwanza ambao kwamba wananufaika na Qur'ani. Wale wenye kuwa na takwa katika nyoyo zao ni katika watu ambao kwamba wamenufaika na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama usipokuwa na takwa, usipokuwa na uchaji Mungu katika moyo wako, ni kwamba wewe hujapata manfaa, haujanufaika na Qur'ani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alipowataja muttaquna Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara akasema alladhina yu'minuna bilghaib, hao muttaquna wenye taqwa ni watu ambao kwamba yu'minuna bilghaib. Sifa ya kwanza wana iman na mambo ya ghaib. Mambo ya ghaib, kuamini malaika, hatujawaona ni ghaib, lakini tuamini kwamba wako. Kuamini mitume, sisi tulokuja baada ya mitume, tuamini mitume wako, lakini hatukuwaona, ni ghaib. Kuamini vitu vilokuwa makaburini, maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, kuamini kwamba kule kuna munkar, kuna nakir, kuna kadha, kuna adhabu kwa wenye kuadhibiwa, kuna kustarehe kwa wenye kustareheshwa, vile ni vitu vya ghaib. Kwa hiyo wale wenye takwa sifa zao yu'minuna bil ghaib, wana sifa ya kuamini nini? Ghaib, mambo ambayo kwamba hajayaona mtu wala hajayashuhudia kwa macho yake, lakini akawa na iman nao kwamba yapo, kwa kuwa tumeambiwa yapo, ni kuamini yapo. Wayuqimuna salah, na wakasimamisha sala. Kwa hiyo kile kitendo cha mtu kusimamisha sala ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamfanya yeye kujithubutisha kwamba amenufaika na Qur'ani. Sio tu kwamba ni amri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi kuswali au kutekeleza maamrisho yake, lakini wakati watekeleza yale maamrisho na wajikataza na yale makatazo, ni kuonesha kwamba wewe Qur'ani imekunufaisha na wewe ni katika almuntafiuna bilQur'an, ni katika wale walionufaika na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, baada ya kuwa wanaamini ghaib, wanasimamisha sala, kisha wakawa katika kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku wakavipeana, wakatoa. Kule mtu kutoa senti zake alizozituma mwenyewe kwa jasho lake, akampa mtu ambaye kwamba hakumsaidia wakati yatuma. Hicho kitendo hicho ni katika vitendo vya kuthibitisha ya kwamba wewe umenufaika na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, na wale ambao kwamba wanaamini kile tulichokuteremshia Muhammad, wakaamini hii Qur'ani mzima kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, hakina shaka.
Kwa hiyo kule kuwa na imani na kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa manufaa ya kwamba umenufaika na kitabu chake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama unzila min qablik, na kile kilichoteremshwa kabla yako Muhammad, tukaamini sisi kwamba kuna Taurati iliyokuwa kwa Nabii Musa, tukaamini kwamba kulikuwa na Injil kwa Nabii Isa, tukaamini kwamba kulikuwa na Zabur kwa Nabii Daud, tukaamini kwamba kulikuwa na suhufu Ibrahima, kulikuwa na suhufu zote zile zitabu ambazo kwamba zimetangulia kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuletewa Qur'ani. Sisi tukawa na imani kwamba kuna vitabu vilitangulia kabla ya Qur'ani. Kule kuwa na imani hiyo ni katika kunufaika na ni katika walionufaika na Qur'ani. Wa bil akhirati hum yuqinun, na kwa akhira wakawa na yaqini kwamba kuna siku ya mwisho. Kwa hiyo kule kuamini kwamba kuna siku ya malipo, kuna siku ya siku kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kuliamini hilo ni kuthibitisha ya kwamba wewe umenufaika na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu unapokuwa umenufaika na hayo yote, ukawa na iman kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyateremsha na kuyaleta, na ukawa na iman na siku ya mwisho, maisha yako hutoyaata yende bure. Utakuwa kila siku wajua kwamba kuna maamrisho nafaa nijiamrishe nayo na kuna makatazo nafaa nijikataze nayo, kujiandaa na hii siku ya mwisho ambayo kwamba ni siku mzito, na tuliwahi kuzungumza siku za nyuma katika mambo ambayo kwamba yatampata mwanadamu siku ya Kiyama. Lakini leo tutazungumza tukiambiana ya kwamba kule kuwa na imani na siku hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamthibitisha mtu kwamba yeye amenufaika na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'anul Karim. Fal-Qur'an ulaika ala huda min rabbihim, asema kwa hayo yote wale ambao wameamini ghaib, wameamini mitume, wameamini akhira, wamesimamisha sala, wakatoa walichopewa, hao ulaika ala huda min rabbihim, wao katika uongofu kutoka kwa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Walionufaika na Qur'ani ni watu sampuli hiyo. Falqur'anu hudan, basi Qur'ani ni uongofu, au falqur'anu hadiyun, Qur'ani ni uongofu. Ja'alahu Allahu ta'ala hudan yahtadi bihi man ittasafa bihadhihi sifat. Mwenyezi Mungu ameifanya Qur'ani ni uongofu ambao kwamba utamuongoza yule ambaye kwamba amejifananisha au amejipamba na sifa kama hizi allati dhakaraha Allahu ta'ala, ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa hizi amezitaja. Sifa ya kwanza akataja sifa ya taqwa, sifa ya kusimamisha sala, sifa ya kumtii, sifa ya kutekeleza kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Miongoni mwa watu ambao kwamba wamenufaika na Qur'ani au miongoni mwa sifa za watu walionufaika na Qur'ani ni kule kusema sami'na wa ata'na. Imekuja amri ukasema nimesikia na nimetii amri hiyo. Usiwe kama wale ambao kwamba wametangulia min ahli alkitab. Ahlul kitab walipokuja kuambiwa mambo na mitume wao wakasema sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi, maanake hatutofanya. Tusiwe kama hao. Twafaa tuwe katika sifa gani? Sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Unaposikiliza kauli ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na ukaitii kauli yake, wewe ni katika watu ambao kwamba wamenufaika na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama unapokwenda kinyume, ni kwamba wewe kwako Qur'ani haijakunufaisha. Na kuna wale ambao kwamba wamesema sami'na wa hum la yasma'un, wamesikia kweli, wanakwambia nimesikia, lakini kiuhakika hawajasikia. Wanasema tu kwamba tumesikia ili kama mazungumzo yaishe, nishakuelewa. Na ni mara ngapi watoto huwa na hii tabia mpaka kwa wazazi wao. Acha wanadamu wanapoambiwa na mitume, bali hata watoto ndani ya nyumba, wakati anapoelezwa jambo, ama nimesikia mama, kisha kwa kusikia kwake hatofanya lolote. Nimesikia baba, lakini kwa kusikia kwake hatofanya lolote. Kwa hiyo unapokuwa na sifa hiyo ya kwamba unapoambiwa jambo wasema umesikia, alafu usitekeleze, wewe hujanufaika na amri za aliyekuamrisha. Basi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalul a'la, Kwa Mola ni mfano wa juu zaidi. Wakati amekuamrisha Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo, ni useme sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Unapojipamba na sifa kama hiyo, wewe ni katika almuntafi'una bilqur'ani alkarim, ni katika walionufaika na kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, inna lillahi ahlina minan nas, Mwenyezi Mungu ana watu katika watu. Katika watu kuna watu ni watu wa Mola. Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, man hum, ni kina nani hawa ambao kwamba ni watu wa Mwenyezi Mungu? Qala, akasema, hum ahlul Qur'an, wale watu wa Qur'ani ndio watu wa Mwenyezi Mungu, manake ni ahlullahi wa khassatuhu, ni watu maalumu hawa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu, si kwamba watu wengine ni wa sheitani, lakini amepata utukufu mtu kwa kuwa amekibeba kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utabakia tu ni mja wa Mwenyezi Mungu, lakini yule mwenzako amekushinda daraja, kwa sababu mbali na kwamba ni mja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ameyabeba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna watu katika watu ambao kwamba waitwa ni ahlullah wa khassatuhu, ni watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ahlul Qur'an, watu wenye kuibeba Qur'ani. Ndio ulama wakafasiri maneno haya wakasema, ay hafadhatul Qur'an, wale wenye kuihifadhi, wenye kuitunga Qur'ani, hum awliyaullah, ndio mawali wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qila, kumesemwa ya kwamba wala yakfi mujarradu tilawa, ili wewe uwe ni mtu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au uwe ni mtu wa Qur'ani, haitoshi ati kule kuisoma peke yake ukaingia msikitini ukaisoma. Ni katika miongoni mwa mambo mazuri kule kusoma, lakini si kwamba ndio yaishia hapo katika kusoma peke yake, kusoma peke yake wewe huna lengine. Asema wala yakfi mujarradu tilawa, haitoshi mtu kule kusoma Qur'ani peke yake ndio ukamfanya yeye ni katika watu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, liyakuna min ahli alquran, kule kusoma ukamfanya yeye ni katika watu wa Qur'ani, hatta ya'mala bi ahkamihi, mpaka azifuate zile hukumu za Qur'ani, wayaqifa inda hududihi, na asimame katika mipaka ya Qur'ani, wayatakhallaqa bi akhlaqihi, na ajipambe na tabia za Qur'ani. Anapokuwa mtu katika sifa kama hizi, mipaka ya Qur'ani ameifuata, sifa za Qur'ani amejipamba nazo, huyu ni katika ahlullah, watu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, au ahlul Qur'an, watu wa Qur'ani. Qala Muhammad ibn al-Husayn, asema mmoja katika ulama Muhammad ibn al-Husayn ya kwamba yambaghi, yatakikanwa, liman allamahu Allahu al-Qur'ana, kwa yule ambaye kwamba amemfundisha Mola Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani, yani Mola amekukundulia kifua chako ukaijua Qur'ani, wafadhalahu ala ghairihi, kisha Mwenyezi Mungu akakuboresha wewe ukawa si kama sawa na wengine. Maanake waijua Qur'ani wewe, umeisoma Qur'ani wewe, hauwi sawa na ambaye kwamba hajasoma Qur'ani. Unapokuwa umehifadhi sura zako 5 au sura 6 au sura 10, hui sawa na yule ambaye kwamba hajahifadhi. Unapokuwa wewe waijua Qur'ani kuisoma, huwezi ukawa sawa na yule ambaye kwamba hajui kuisoma. Unapokuwa wajua hukumu za Qur'ani, huwi sawa sawa na yule ambaye kwamba hazijui hukumu za Qur'ani. Kwa hiyo wafadhalahu ala ghairihi, Mwenyezi Mungu akamboresha yeye kati ya wengine, akawa hayuko sawa na wengine. Mimman lam yahmilhu, kwa wale ambao kwamba hawakuibeba Qur'ani. Wa ahabba, kisha akapenda mtu huyo, an yakuna min ahli alquran, awe ni katika watu wa Qur'ani, wa ahli llahi wa khassatihi, na akawa katika ahli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu wake maalumu. An yaj'ala alqur'ana rabi'an liqalbihi, ni aifanye Qur'ani ndiyo vuno la moyo wake, yani moyo wake usivune kitu kingine isipokuwa Qur'ani. Leo watoto wetu ni kitu gani wanavuna? Je, kwako mzazi wafurahia kumuona mtoto wako aijua Qur'ani vizuri, au utamsifu mwanayo ukimuona kwamba amehifadhi nyimbo za wasanii? Je, mzazi una furaha kumuona mtoto wako amehifadhi mambo ya dini, Au kwako ni fahari kumwona mtoto wako amenyoa vibaya na amehifadhi nyimbo za wasanii wanaosikizika kila siku katika magari na katika sehemu zozote? Kwa hiyo ili Mwenyezi Mungu akufanye wewe ni katika watu wake, basi ni uifanye Qur'ani ndiyo vuno la moyo wako. Yaani ikiwa moyo wako una ndaa fulani katika ndaa za moyo, basi ushibishe Qur'ani, usiushibishe kitu kingine moyo wako. Na katika cha ajabu, ndugu zangu wapendwa Waislamu, unapokuwa umehifadhi Qur'ani na ukahifadhi kitu kingine ambacho kwamba hakiendani na Qur'ani, Qur'ani hujitoa pale, ikata kile ambacho kwamba si katika haki kikakaa pale mahali. Hifadhi Qur'ani wewe, kisha jitie katika matatizo, hifadhi nyimbo, hifadhi mashairi ya wasanii ambao kwamba hawana mbele hawana nyuma, utaona Qur'ani polepole ya kutoka na waisahau. Kwa hiyo an yaj'ala al-Qur'ana rabi'an liqalbihi, aifanye Qur'ani ndiyo vuno la moyo wake. Yu'ammiru bihi ma kharaba min qalbihi, aamirishe kile ambacho kwamba kimeharibika kutokana na moyo wake kwa kuitumia Qur'ani. Yataadaba biadabi alquran, kisha ajieke na adabu za Qur'ani. Wayatakhallaqa biakhlaqihi, na ajipambe na tabia za Qur'ani asharifa, tabia tukufu. Tabayyana bihi an sairi nnas, atabainika mtu huyo na atakuwa tofauti na watu wengine. Mimman la yaqra'u alquran, kwa wale ambao kwamba hawaisomi alquranul karim. Ndugu zangu, Mtume atuambia iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashabi, isomeni hii Qur'ani kwa sababu itawajilia ni yenye kuwaombea wale wenye kuisoma hii Qur'ani. Kule kuisoma Qur'ani ni katika kunufaika na Qur'ani. Kwa hiyo kadri unavyoisoma sana itakuja kusimama Qur'ani mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, iseme ya kwamba ya Rabbi, huyu nilimnyima usingizi usiku akinisoma. Kama sura ambavyo kwamba saum itasimama iseme ya Rabbi, huyu nilimnyima chakula na shahwa zake akifunga akinitekeleza mimi. Ndiyo namna Qur'an nayo pia itasimama iseme mimi huyu ya Rabbi nilimnyima usingizi, wakati wake ilikuwa hafanyi lingine isipokuwa kunisoma. Kwa hiyo yakaa Qur'ani kukutetea wewe mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qila, kumesemwa ya kwamba alladhina yaqrauna alquran, wale ambao kwamba wanaisoma Qur'ani tuwala amihim, mwaka mzima, kutoka mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, ikawa shughuli ya mtu ni kusoma Qur'ani. Hum ahlul Qur'an, ndio hao watu wa Qur'ani walionufaika na Qur'ani. Alladhina hum ahlullahi wa khassatuhu, ambao kwamba ni katika watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika watu maalumu. Qala Sayyiduna Uthman, Sayyidina Uthman asema katika maneno yake, ma uhibbu, sipendi mimi, an yatiya alayya yawmun, inipitie mimi siku, wala laila, wala usiku, sio mtana si usiku unipitie, illa andhuru fi kitabillah, isipokuwa hutamani mimi iwe naangalia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani alqira'ata fil mashaf, akipendelea kwamba kusoma msahafuni. Sayyidina Uthman asema sipendi mimi siku nzima inipite au usiku mzima unipite bila ya kusoma japo aya au kusoma kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema al-Imamu Ibn Kathir rahimahullah, karihu, kuna watu ambao kwamba walitukia wao, an yamdhiya ala ar-rajuli yawmun, impite mtu siku, la yandhuru fi mashafihi, ikawa siku ile imepita nzima hajaangalia kwenye msahafu wake na kusoma. Kuna watu wamechukia haswa, watu ambao kwamba wao siku nzima itapita hajawahipo hata kusoma aya mbili tatu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yutuambia kwenye Qur'an, alladhina atainahumul kitaba, wale ambao kwamba tumewapa wao kitaba, yatlunahu haqqa tilawatihi, wanakisoma kitabu hicho haki ya kuisoma, ulaika yu'minuna bihi, hao ndio ambao kwamba wanaiamini Qur'ani. Manake asiyeiamini hawezi akaisoma. Tujiangalie namna tunavyozisoma simu zetu. Bwana mmoja aliulizwa, hebu tupe tofauti kati ya wanawake wa sasa na wanawake wa zamani. Akasema wanawake wa zamani ilikuwa akiamka asubuhi mtu yuatafuta jiko lilipo kumwandalia mumewe maji ya kuoga atoke kwenda kazini. Ama wanawake tulionao sasa Hawaamki kuwasha majiko, waamsha kuwasha data za simu zao, kuangalia amepata meseji gani mpya wakati alipolala. Na wewe jiangalie ndugu yangu Muislamu, ni kitu gani kiko mbele yako sana? Hata kama ukiwa huna nafasi ya kufungua Qur'ani, zile sura ulizozihifadhi angalau ukikaa uwe wazisoma. Jipe uradi kila siku kusoma suratu Yasin asubuhi na jioni. Suratu Yasin lima quri'a lahu, Mtume atuambia suratu Yasin ni kwa ile nia utakayosomea. Tia nia Mwenyezi Mungu akukinge. Soma suratu Yasin, Mwenyezi Mungu atakukinga. Na kuna aya ambazo kwamba ni bora zaidi kwenye Qur'ani, kuna sura ambazo kwamba ni bora zaidi kwenye Qur'ani. Haya yote yatakuja, lakini pale mtu anapoona kwamba Qur'ani ndiyo kitabu chenye manufaa kwake zaidi kuliko kitu kingine. Lakini ikiwa Qur'ani kwako si wewe hukuisoma, wala mwingine pia hakuisoma, mtoto wako pia humpeleki mahali kwenda kuisoma Qur'ani. Mtume atuambia katika hadithi, adibu auladakum ala thalathi khisalin, wafundisheni watoto wenu mambo matatu, wapeni adabu mambo matatu. Mtume asema hubbi nabiyikum, kwanza wafundisheni watoto wenu kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hubbi ali baitihi, wafundisheni watoto wenu kuwapenda jamaa za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa tilawati alquran, pia wafundisheni watoto wenu kuisoma Qur'ani. Onaje wewe mtoto wako yeye umekaa nyuma, yeye ni imamu yoswalisha na yuasoma kwa hifdhi na sauti mzuri, wewe ni baba miongoni mwa maamuma uko nyuma pale, wamsikia mtoto wako namna anavyoiporomosha Qur'ani. Lakini masikitiko ni kwamba waona akishasoma Qur'ani huyu mtu hatokuwa injinia, hatokuwa dokta, hatokuwa chochote katika jamii, atakuwa hana senti, Qur'ani tu. Limuuliza mmoja katika watu wakubwa, wewe hapo ulipofikia wajisikiaje uje umpate mwanayo ni imamu na ni katika watu wakubwa na heshima zao? Kamuuliza tu, mashallah, umefika mbali, umepiga hatua, waonaje mwanayo mmoja uje umsukume mpaka awe imamu? Akasema akishajua kuswali na kufunga yatosha. Manake kwake haoni ni kitu cha muhimu labda mtu kuutumikia Uislamu au kutumikia msikiti au kutumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ndugu zangu, jamii hii ambayo kwamba tuko nayo, mtoto atasoma madrasa kutoka faslu awal vizuri, faslu thani vizuri, lakini yuangaliwa shule namna alivyo. Class 1 atasoma vizuri, class 2, class 3, akifika class 7 huyu mtu madrasa hayuko, hapatikanwi tena. Tena utakuja kuambia ustadhi, mtoto wangu yuko class 7, hatakuja saa hii Jumamosi, atakuja Jumapili peke yake. Huyu mtoto atakwenda class 8 biha wa neema, labda apasi, afaulu ende zake sekondari, afaulu ende zake university, afaulu mpaka ajawe mkubwa. Masikitiko, huyu mtu akija akifail sasa, ampelewa class 8 labda akapata 230 au 190, kisha watu wakajisukuma sukuma familia wakampeleka sekondari, alipofika kule akaenda akapata E. Utaletewa wewe tena ustadhi sasa, waambiwe huyu amfeli, wata asome madrasa sasa. Yani kwa kuwa kule kumeharibika, sasa aje madrasa. Lakini si kwamba apelekwe madrasa moja kwa moja, lakini baada ya kuwa ameharibikiwa skuli ndio twaletewa sasa walimu madrasa wajapambana mtu mzima na akili zake. Ujue form 4 huwa ashakuwa mtu mzima, huwezi kumchapa, huwezi kumsumbua, huwezi kumwambia nenda, huwezi kumwambia rudi, atakuja anavyotaka madrasa. Ukitaka kumchapa labda atakukundia ngumi, sababu kule alifeli, waletiwa wewe huku. Ndugu zangu, walionufaika na Qur'ani ni wale wenye kujipamba na tabia za Qur'ani, na ambao kwamba hawakunufaika na Qur'ani na kwao Qur'ani ikawa haina manufaa ni wale ambao kwamba hawakuipa Qur'ani kipaumbele, hawafuati Qur'ani, hawaisikizi Qur'ani, wala hawataki watoto wao pia waisome Qur'ani. Tujibidisheni wazazi Kwa sababu mtoto unapomsomesha Qur'ani na akaijua Qur'ani, ndiyo sadaka ambayo kwamba aweza kukutangulizia wewe unapotangulia mbele za haki ukamwata mtoto wako nyuma. Lakini ikiwa mtoto wako hukumsomesha Qur'ani na akajua kwamba una haki wewe kama mzazi, tarajia ukija ukiwa mzee aone ni usumbufu wa kutwaa kupeleke chuda nyumba za wazee, kwa sababu hukumfunza Qur'ani akajua heshima yako wewe kama baba. اللهم الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، وصل اللهم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم والعفو منكم.